Karibu sana kwenye Sports Update ya Inki Media. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tuzungumze ya kimichezo asubuhi hii ya leo ikiwa ni Disemba 24 ya mwaka 2023. Karibu mwanamichezo, tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyojiri siku hii ya leo. Huku na kule, baada ya klabu ya Simba kuweza kutoa sare katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao umeweza kutarajiwa kuchezwa siku ya jana katika uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, huku Simba wakiendelea kutoa sare katika mchezo huo dhidi ya KMC wana Kino Boy. Katika mchezo huo kumekuwa na sintofahamu, na huku sintofahamu hiyo ikiendelea kwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Chota Clatous Chama kutokuwepo katika kikosi hiko cha Simba, na huku ikipelekewa sababu ambazo zilizoweza kupelekwa kutokuwepo katika mchezo huo ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Huku mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji ameweza kutuma ujumbe mzito kwelikweli kwa kocha wa klabu ya Simba Abdulhaki Benchikha, na huku akieleza kwamba inabidi ufanye maamuzi magumu kwelikweli na ufanye maamuzi ya haraka na kujua nini sababu ya kikosi na wapi ambapo kikosi kinahitajika kufanyiwa maboresho. Mo Dewji ameweza kuliingilia kati baada ya hii sintofahamu ya kiungo wa klabu ya Simba Chota Clatous Chama kuto kuwekwa jana katika kikosi hiko na sababu zikipelekwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Rais wa heshima Mo Dewji na mwekezaji pia wa klabu hiyo ya Simba ameweza kumwambia Abdulhaki Benchikha, inahitaji ufanye maamuzi ya haraka na uweze kujua sababu ya kikosi wapi kinapokuwa dhaifu. Michezo iliyoweza kutamatika siku za hivi karibuni, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo Simba waliweza kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao ulienda kupigwa pale katika uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na Simba waliweza kupata ushindi wa magoli mawili, magoli yakifungwa na Leandre Essomba Onana dakika ya 36 na dakika ya 38. Mchezo huo kulikuwa na mambo mengi na ameweza kutolea mfano Mo Dewji amesema kwamba tunahitaji sasa wachezaji waliokuwa bora zaidi na tunahitaji wachezaji wanaoweza kujituma kwenye kikosi cha Simba. Umefika muda wa kuanza kutokuwajali wachezaji ambao wanaweza kuivimbia klabu ya Simba. Wafahamu ya kwamba Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Hili sakata linaloendelea kwa hivi sasa, Chota Clatous Chama kuingia katika mgogoro na kuingia katika sintofahamu na klabu ya Simba, huku sababu ni ya utovu wa nidhamu. Mo Dewji amesema kwamba Chama ni mchezaji mzuri na tunaheshimu kile ambacho alichoweza kukifanya tangu alipoweza kujiunga na wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba msitomwita, lakini sababu ambazo zinazopelekewa na yeye kujifanya mkubwa, Simba imekuwa ndogo. Simba ni klabu kubwa barani Afrika na watu wanafahamu Simba iko nafasi ya 7 kwa vilabu bora barani Afrika. Kwa sababu hiyo, kama Simba ni kubwa, Simba haina uwezo wa kuweza kumkombatia mchezaji na hata mchezaji akiwa hana utovu wa nidhamu. Simba siku zote inaamini katika misingi na katiba walioweza kujiandikisha na kufika katika hatua hiyo. Mchezaji yoyote anahitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Simba, basi haraka iwezekanavyo afanye utaratibu ili wa kuweza kuondoka katika viunga hivyo vya Msimbazi. Mo Dewji amesema kwamba kama kutakuwa na mchezaji yoyote yule ambaye anayetaka kuondoka kwa hivi sasa, kwani huku akiwa na utovu wa nidhamu, basi uongozi wa Simba hautaweza kufumbia macho. Mchezaji anayetaka kuondoka katika klabu hiyo, basi haraka iwezekanavyo aondoke mara moja. Simba ni klabu kubwa, haiwezi ikamkumbatia mchezaji na hata mchezaji akiwa hana nidhamu. Chama tunashukuru kile ambacho alichoweza kukifanya alipoweza kujiunga na wana Lunyasi na mafanikio mengi tuliweza kupata naye. Baada ya hapo, Chota Clatous Chama Aliondoka katika kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba kuondoka kule nchini Morocco katika klabu ya RS Berkane, na baada ya hapo Chama aliweza kurejea kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Abdelhak Benchikha ameweza kupewa maamuzi mazito kwelikweli na kutaka kufahamu na kutazama kikosi cha Simba kinahitaji nini. Abdelhak Benchikha ameweza kuambiwa na Mo Dewji, tuambie wapi kunapokuwa na tatizo na wapi kunahitajika kufanyiwa maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba. Mo Dewji ameweza kumwambia Abdelhak Benchikha, tuambie sehemu yoyote inayohitajika kufanyiwa maboresho na fanya maamuzi yoyote. Mchezaji kama hatakuwa hana nidhamu, hana discipline kwenye kikosi cha Simba, basi wewe ni kocha, fanya maamuzi, sisi tuko nyuma yako. Ikiwa ni siku ya Disemba 15 mpaka Januari 15 ndipo dirisha la usajili, dirisha dogo limeweza kufunguliwa. Kwa hivi sasa klabu ya Simba bado haijaweza kumsajili hata mchezaji mmoja kwa kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili linapofunguliwa, huku tetesi zikiwa nyingi, Simba wakihusishwa na baadhi ya wachezaji wengine wanaohitaji kuja kujiunga na klabu hiyo ya Simba, huku taarifa zikieleza kwa baadhi ya wachezaji wanaohitajika kwenye klabu hiyo ya Simba, na huku tetesi zikiwa zinavuma, kwani aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young African Faisal Salum Toto, lakini kwa hivi sasa ni mchezaji wa klabu ya Azam FC, na huku taarifa inasemekana kwamba muda si mrefu huenda akafanya usajili mzito kumtoa katika klabu ya Azam na kwenda klabu hiyo ya Simba. Huku sintofahamu zingine na tetesi zikiendelea kuwa nyingi kweli kweli kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaocheza nje ya nchi ya Tanzania, na huku taarifa zikieleza mshambuliaji wa klabu ya Medeama kutoka pale nchini Ghana, na huku taarifa zikielezwa Jonathan Sowah huenda akaja kujiunga na wana Lunyasi Msimbazi msitu wa Mwita kwenye viunga hivyo vya Msimbazi. Taarifa zingine zikieleza kuhusiana na usajili mzito ambao kocha Abdelhak Benchikha anahitaji kufanya maboresho makubwa kwenye kikosi hiko cha Simba, huku taarifa zingine zikieleza Abdul Hamid kutoka pale nchini Algeria kwa magoli 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao ulienda kupigwa pale katika uwanja wa Lupaso Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na Simba waliweza kupata ushindi wa magoli mawili, magoli yakifungwa na Leandre Essomba Onana dakika ya 36 na dakika ya 38. Mchezo huo kulikuwa na mambo mengi na ameweza kutolea mfano Mo Dewji amesema kwamba tunahitaji sasa wachezaji waliokuwa bora zaidi na tunahitaji wachezaji wanaoweza kujituma kwenye kikosi cha Simba. Umefika muda wa kuanza kutokuwajali wachezaji ambao wanaweza kuivimbia klabu ya Simba. Wafahamu ya kwamba Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Hili sakata linaloendelea kwa hivi sasa, Chota Clatous Chama kuingia katika mgogoro na kuingia katika sintofahamu na klabu ya Simba, huku sababu ya utovu wa nidhamu. Mo Dewji amesema kwamba Chama ni mchezaji mzuri na tunaheshimu kile ambacho alichoweza kukifanya tangu alipoweza kujiunga na wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba msito Mwita, lakini sababu ambazo zinazopelekewa na yeye kujifanya mkubwa, Simba imekuwa ndogo. Simba ni klabu kubwa barani Afrika na watu wanafahamu Simba iko nafasi ya 7 kwa vilabu bora barani Afrika. Kwa sababu hiyo, kama Simba ni kubwa, Simba haina uwezo wa kuweza kumkombatia mchezaji na hata mchezaji akiwa hana utovu wa nidhamu. Simba siku zote inaamini katika misingi na katiba walioweza kujiandikisha na kufika katika hatua hiyo. Mchezaji yoyote anahitaji kuondoka katika klabu hiyo ya Simba, basi haraka iwezekanavyo afanye utaratibu ili wa kuweza kuondoka katika viunga hivyo vya Msimbazi. Mo Dewji amesema kwamba kama kutakuwa na mchezaji yoyote yule ambaye anayetaka kuondoka kwa hivi sasa, kwani huku akiwa na utovu wa nidhamu, basi uongozi wa Simba hautaweza kufumbia macho. Mchezaji anayetaka kuondoka katika klabu hiyo, basi haraka iwezekanavyo aondoke mara moja. Simba ni klabu kubwa, haiwezi ikamkumbatia mchezaji na hata mchezaji akiwa hana nidhamu. Chama tunashukuru kile ambacho alichoweza kukifanya alipoweza kujiunga na wana Lunyasi na mafanikio mengi tuliweza kupata naye. Baada ya hapo Chota Clatous Chama aliondoka katika kikosi hiko cha wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba kuondoka kule nchini Morocco katika klabu ya RS Berkane, na baada ya hapo Chama aliweza kurejea kwenye kikosi hiko cha Simba.